Wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu Dokta, habari yako kwanza?
Safi, niambie.
Kwema?
Kwema kabisa.
Miwani haujapona bado?
Ah, saizi kuna kiupepo kidogo, kwa hiyo na protect macho yangu asije yakadhurika, ndio maana nimevaa miwani.
Mimi umenipa hofu kidogo miwani hiyo, nikasema au dokta bado hajapona?
Ah, niko sawa, namshukuru Mungu.
Pengine tuanze hapa, watani wenu jana kwa kuna mechi Singida Black Star na Dar Young Africans ambayo mechi imezua gumzo sana na maswali mengi. Performance ya Singida Black Stars anacheza na Young Africans, pengine ule msemo mliokuwa mnasema kuwa Young Africans na Singida ni mtu na mdogo wake ndo umedhihirika jana kwenye mchezo ule.
Ah, kwani si ushadhihirika toka kipindi cha nyuma, hata mwenye timu mwenyewe alishazungumza. Kuna kipindi ikiona kucheza Singida na Yanga, mwenye timu mwenyewe ambaye ni Mwigulu Nchemba aliandika na page yake, akaweka aitumia picha mfano wa zizi la ng'ombe, yaani kwamba Yanga ni wa kwake, Singida ni wa kwake, acha matokeo yaamue, unanielewa? Akatumia mfano wa zizi la ng'ombe kwamba ni ng'ombe wa mmiliki mmoja, unanielewa?
Anawamiliki.
Yes, kwa hiyo Mwigulu Nchemba anamiliki klabu ya Singida, ni timu yake na ndio CEO na ndio mmiliki wa timu, lakini ni moja wamiliki wa klabu ya Yanga kwa sababu yupo kwenye trustee board members wa klabu ya Yanga. Unapozungumzia trustees board of Young African, kikatiba ya Yanga ndio wamiliki wa klabu ya Yanga, na wapo watu hawa, yuko Mheshimiwa Mkuchika, George Mkuchika, yuko Mheshimiwa Basta Rimba, mbunge wa Kinondoni, yuko Mama Fatuma Karume, yuko Anthony Mavunde, waziri wa madini, na yupo Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha.
Watano.
Hao ndio wamiliki wa klabu ya Yanga. Kama wana Yanga hawajui, timu ya Yanga inamilikiwa na hawa watu hao watano, kwa sababu ndio ambao ndio board members kwenye ile trustee board ya klabu ya Yanga ambayo inamiliki mali zote za klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Yanga yenyewe.
Na hawa watano.
Sasa huyu ndio mmiliki wa klabu ya Singida, anakwenda kucheza club versus klabu ya Yanga ambayo yeye ni klabu yake pia.
Klabu yake.
Unafikiri kinachotokea nini? Kinachotokea, wanaangalia kati ya Singida na Yanga nani title contender, naye anaweza kuchukua ubingwa hata kama akishinda mechi ni Young African. Kati ya Singida na Yanga nani ambaye ana fan base kubwa? Ni Young African. Biashara kubwa sisi kina GSM na Mwigulu Nchemba tunafanya na klabu gani? Na Yanga. Of course tuipe Yanga utamu.
Ndo anapewa utamu.
Yes, kwa akapewa utamu wa alama 3 jana kutimiza alama 6 ambazo wamekubaliana kila msimu wapewe. Ndio umeona mchezo wa hovyo jana. Tangu nimezaliwa katika taifa hili na miaka 36 sasa hizi sijawahi kuona mechi ya hovyo ya kijinga ya kipumbavu kama ya jana. Hata waandishi wa habari nyewe mmechukia, mmeharibu hela zenu, mmeharibu viingilio vyenu, mmeenda uwanjani jana hamjafurahi. Uongo?
Mechi ya ovyo sana.
Sasa mechi ya ajabu, yani ni mechi ambayo hata Sinza Star, timu yangu ya Sinza Star hii ikicheza na Madenge FC una enjoy mchezo kwa sababu unaona ile intense, unaona ile ladha ya mshindani ndani ya pitch. Hata Shafi Dauda kikombe chake cha Ndondo Cup kina ubora kuliko mechi ya jana.
Ndondo Cup.
Yaani mechi ya jana nafuu, kaangalie yale mashindano ya kina mama wanaosutana kwa kuvaa madera mtaani kule Buza kule kwa Rurenge na kwa Mama Kibonge kule Buza kwa Mparangi, ni bora ukashuhudie yale, ukatoa shilingi 5,000 ukashuhudie kina mama wanavyosutana kuliko mechi ya jana.
Na hata umewekeza.
Sio, unaelewa vizuri?
Wamedhalilisha ligi yetu.
Wamedhalilisha watu wa hovyo, wamekaa kudhalilisha ligi yetu. Watu hao wahuni hawafai kwenye taifa hili kabisa. Mbaya zaidi ya huu uozo unafanyika, mamlaka za kisoka zipo, TFF wapo, bodi ya ligi wapo, wanaona na wao wanajua. Wewe unaona mechi imemalizika, rais wao anashuka juu kule jukwani kwa kaa, anakwenda kwa kumbatia mashabiki wa Singida Black Stars, anakumbatia, anapiga nao, wanakumbatia, wanapiga na busu pale, wanapiga na mikono, umeona wapi wewe?
Mtu kapoteza.
Mtu kapoteza meno 36, 32 yote nje. Umeona wapi wewe? Ukipoteza mechi unatakiwa ulie, ukasirike. Leo anakukumbatia na story kibao. Unaona vizuri? Kwa sababu ni kitu ambacho kimepangwa before the game.
Walikuwa wanajua tu.
Nakwambia nchi hii mpira wa taifa hili unaharibiwa na GSM na washirika wake.
Mpira wa taifa hii
Mpira wa nchi unaharibiwa na GSM na washirika wake.
GSM sikawekeza kaongeza nguvu kwenye vilabu vingine ili hizi timu zipate kidogo umate umate.
Haya, mimi na pochi hapa na nakupa hela 50,000 hapa. Nitajie timu ambayo imedhaminiwa GSM mshindi huu mwaka huu imemfunga Yanga. Timu gani?
Hamna, au story hamna dokta.
Hii hapa.
Hamna.
Okay. 10,000 chukua. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Nitajie timu wewe ya Yanga ambayo imedhaminiwa na GSM msimu huu kamfunga Yanga au katoa draw na Yanga.
Hamna.
Kama ipo ndo kana Kwa nini?
Hayupo. Chukua hela yako, hayupo.
Kwa nini? Maana yake GSM kabla ya ligi kuanza ana alama 48. Yaani kabla ligi haijaanza kile kipengele pia kabla ngao jamii ambayo ni inaashiria ufunguzi wa ligi kuanza, kabla haijaanza tayari GSM ana alama 48 za kumpa Yanga ili aendelee kufanya biashara ya kuuza magodoro na kuuza jezi na vifaa vyake vingine. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa shango.
Kuna ligi 16 Tanzania bara, nusu ya timu ambazo ni timu 16, timu 8 ni za GSM. Wewe usijui?
Nazijua.
Sasa unaongea nini? Maana yake ni mwaka 2022 mwaka 2022 GSM alikuja na mfumo wa kilagai, mfumo wa kitapeli kama ambao walikuja nao wakoloni wa Uingereza miaka hiyo.
Mfumo wa kilagai
Taifa hili inatawaliwa na wakoloni wale wakina Carl Peters wale. Unaona vizuri? Unazungumzia wale wakina Richard Turnbull, wale wapelelezi wale.
Kina Vasco da Gama.
Wakina Vasco da Gama, wakina Bartolomeo Diaz walikuja na mfumo wa kitapeli, wanakulagai alafu wanakuambia saini hapa. Ukitia kidole maana yake ardhi yako yote imenunuliwa.
Ndio GSM sasa.
Ndio GSM kaja na mfumo wa kitapeli ligi kuu, akataka kudhamini vilabu vyote. Na CFF walikubali. Unakumbuka huo mwaka?
Walikubali ila nyewe mkagoma.
Unakumbuka huo mwaka?
Nakumbuka.
Na vilabu vyote vilivaa nembo ya GSM kwenye mabega yao isipokuwa klabu ya Simba peke yake. Baada ya Simba, viongozi wenye akili kama baba na viongozi wetu wengine wote kulipinga hilo, GSM wakarudi nyuma, TFF wakarudi nyuma, wakatoa tamko lao. Nikusomee tamko hili hapa la ushahidi, maana wasije wakatubishia.
Nisomee Dr. Mo.
Tamko lao waliotoa TFF hili hapa tunalo. Na nimeposti pale kwenye Instagram ya Dr. Mohamed Hamisi.
Lipo limehifadhiwa.
Hili hapa. Hili hapa.
Dokta atusomee dokta.
Nimeipata. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022. Tanzania Football Federation. Hii ni taarifa maalum ambayo ilitolewa kwenye peji maalum ya shirikisho la soka Tanzania Bara TFF, ambao ndio wamiliki wa soka Tanzania na ndio chombo ambacho tumepewa mamlaka ya kusimamia huu mpira wetu hapa Tanzania. Walitoa taarifa hii TFF. Taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7 mwaka 2022 imepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM. Unaelewa vizuri? TFF inaifanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu suala hilo. Hii ilikuwa tarehe 22, tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2000 na ngapi? 22. Wakapokea barua hii baada ya sisi Simba kuja juu kukataa udhamini wa GSM ambao ulikuwa na maslahi mapana, ulikuwa hauna maslahi yoyote isipokuwa maslahi ya kunufaisha Yanga.
Kunyong'onyesha ligi yetu.
Vilabu 15 vingekubali hili swala. Vilabu 16, maana GSM vilabu 15 kwa matokeo isipokuwa klabu hiki Simba peke yake. Utakuwa bingwa hapo. Yes, kwa hiyo tulivyokataa hilo GSM wakaamua kujitoa Yanga, kujitoa kwenye udhamini na TFF wakalizia na wakatupa hii statement. Ule uhuni tukawa tumefanyaje? Tumeukataa. Sasa wamekuja kwa mgongo mwingine tunaita ukoloni mamboleo. Ukoloni Yaani ukoloni mamboleo unatawaliwa huku unajiona.
mamboleo.
Unadanganywa pipi na ice cream, kumbe ndo unatawaliwa hivyo. Ndio wamekuja kudhamini klabu kimoja kimoja. Leo nadhamini Mashujaa kupitia kinywaji chao cha Jibusi. Uongo? Tangu GSM haidhamini Mashujaa. Mashujaa ameshachukua draw kwa Yanga. Leo GSM anaidhamini Coastal Union ya Tanga kupitia Coconut Tree. Mara mwisho Coast kupata matokeo kwa Yanga lini?
Ila alimsumbua Yanga.
Amesumbuliwa wapi wewe bana?
Alisumbua pale.
Zile yani ilikuwa ni genda heka, zile danganya toto. GSM leo anamdhamini Pamba. Tumeenda Mwanza sisi, mimi nilikuwepo Dr. Mohamed Hamisi. Tumeenda kucheza Mwanza pale CCM Kirumba. Tumekwenda Mwanza kucheza. GSM aliahidi kuipa Pamba Jiji milioni 100 ifunge Simba. Na mkuu wa mkoa akaahidi milioni 50.
Ni mkuu wa mkoa yule?
Hakuna, GSM alisema milioni 100. Wewe ukumbuki? Mimi nakumbuka kama nabisha atoke hadharani GSM aseme. Ushahidi si upo? GSM alisema anataka anatoa milioni 100 Pamba washinde waifunge Simba. Na Saidi Mtata mkuu wa mkoa wa Mwanza alisema anatoa milioni 50 Pamba ishinde Simba. Ile mechi ilikuwa ngumu sana. Simba tulipata goli Kama nakumbuka mechi ya Teba.
moja.
Tumeenda Kigoma. GSM alitoa milioni 100 kuipa Mashujaa imfunge Simba. Yanga akatoa milioni 50 kuipa Mashujaa tufungwe. Mechi ilikuwa ngumu sana. Dakika za Dar es Salaam, dakika 96 Mkwara atupia goli. Unakumbuka mechi ile?
Nakumbuka ile mechi.
Haya, Simba Mashujaa na Yanga wamecheza juzi. Umesikia GSM katangaza milioni ngapi kumpa Mashujaa mfunge Yanga?
Hamna.
Kwa nini?
Au kwa timu kubwa Yanga.
Haya, tunaenda. Huyo GSM anadhamini Black Stars. GSM anadhamini Tanzania Prison. Leo Prison anakutana na Yanga hapa, ashinda bao ngapi? Bao 5.
Kapigwa goli nyingi.
Katoa sadaka. Kwa sababu GSM ndio analipa mishahara pale. Unaona vizuri?
Nakuelewa.
Kwani wewe hujui uone kama GSM anafanya biashara na Tanzania Prison?
Naelewa.
Sasa si vitu viko wazi hivyo.
Pengine kwa hichi kinachoendelea Dr. Hamisi, TAKUKURU sasa waingilie.
TAKUKURU watakiwa waje kwenye michezo. Kwenye mpira kuna rushwa nyingi sana. Sio wanakaa ofisini wanafanya kazi gani? Waje kwenye michezo huku. Waje kwenye michezo huku angalie, rushwa ni kubwa sana.
Inatembea.
Kabisa, match fixing ipo. Alafu labda niwaambieni kupanga matokeo hujaanza huku. Hata Ulaya kuanza kupanga matokeo. Niwakumbushe tu. Kuna mwaka ilikuwa mwaka 2007 Manchester Leicester City ilishapigwa faini ya dola wa paundi 25,000 kwa sababu ya kupanga ya kuchezesha kikosi dhaifu dhidi ya Manchester United. Kama unakumbuka. Fuatilieni matokeo. Kwa hata haikuanza hapa, hata Ulaya wanafanya, isipokuwa wao wana mamlaka za meno ambazo zinadhibiti vitu visitokee.
Yanang'ata vikali.
Sisi mamlaka zetu TFF, Bodi ya Ligi hawana meno kwa sababu hao ni washirika wao.
Tuseme vibogoyo.
Washirika wao.
Si ndio hivyo unakuwa vibogoyo Dr.
Yaani ule Zaburi 5 mstari wa 6 inavyopangwa na wao pia ni washirika.
Hamisi?
Wanasaidiana kusoma ile Zaburi 5 mstari wa 6. Unaelewa vizuri? Ndio maana wafumbia macho. Kwa hiyo ndio maana unaona hata jana Mheshimiwa Eric Kingu, mbunge wa Singida Mashariki, Singida Magharibi. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Eric Kingu, kafanya jambo la maana sana na la kishujaa. Sijaona mbunge wote akikemea uozo huu. Ndio maana halisi ya kuwa kiongozi wa watu. Mheshimiwa Eric Kingu yule ni kiongozi wa watu, na wana Singida Magharibi niwaambie kupitia nyinyi, wamchague kiongozi huyu mwezi wa 10, wampe kura tena au bungeni. Kaikemea. Ndio maana halisi ya kuwa kiongozi wa watu.
Kemea vikali sana.
Amekemea uozo, kaandika, kazungumza. Mpira wa nchi unaenda wapi? Leo tunajinasifu ni ligi namba 4 barani Afrika. Kwa uwezo huu wa kupanga matokeo, Yanga apewe utamu na za Cuba nizo nazo. Kocha kwa sababu ya kukataa kugawa utamu kwa Yanga.
Kwa sababu
Ya kukataa kugawa utamu kwa Yanga.
sio kutoka sare na Tabora.
Alifukuzwa kwa sababu alikataa maagizo ya juu ya bodi ya wakurugenzi wa Singida kumwambia kila kutana na Yanga tukio utoe utamu, akakataa.
Utamu ulicheleweshwa.
Umeelewa vizuri? Ikabidi afukuzwe. Unaona vizuri? Kwa hiyo huyu aliyopo sasa hivi kapewa maelekezo, hata kikosi cha jana kapewa maelekezo ya kucheza. Bwana panga kikosi C. Wewe unakuwa unacheza na Yanga unapanga kikosi C kweli wewe?
Mimi Rashid Juma nilikuwa sijui kama yuko Singida Black Stars.
Mara mwisho Rashid Juma anacheza lini?
Muda sijamuona.
Jana kapangwa dhidi ya Yanga, wakatafuta alama tatu. Inawezekana wapi wewe?
Chuku beki wa kati.
Beki Morris Chuku ni kiungo. Morris Chuku ni kiungo. Leo unakwenda kumpanga center back Tabit Anton, one of the best defender kutoka ASEC Mimosas, yuko bench. Unaona vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Leo wachezaji ambao ni potential kwenye eneo la defensive unawaweka nje, unapanga ambao sio namba yao.
Gadiel Michael
Gadiel Michael Mbaga katoka South Africa yuko nje. Nyinyi kuna central strikers finisher kama Jonathan Sowah, mtu ambaye ana assurance ya kufunga kila mechi, unamweka nje, unamuingiza dakika 9 za mwisho. Kaingia dakika 9 za mwisho na kascore goli. Angeingia dakika 90.
angepata titabu.
Na kwa taarifa hizo nazo za Cuba nakupa.
Nipe za Cuba.
Jana amenyimwa chakula kula.
Soa. Si tunaona aliongea na engineer pale.
Fuatilia. Pale kuna fokewa, wewe vipi wewe? Kwa nini umenifunga wakati nimekwambia dirisha kubwa natakiwa uje Yanga?
Mbona alikuwa anacheka hivi?
Kunisamee na nini, unajua vitu kawaida ni kwa sababu nilikuwa nimeshinda dakika za mwisho nikaamua kufunga goli moja. Kafokewa jana. Usiku amenyimwa chakula Jonathan Sowah. Kwa nini kaifunga Yanga jana bao moja?
Kafanya makosa.
Hizo za Cuba nakupa, kama unabisha njoo nitakwambia. Fuatilieni waandishi, mbona mnataka kuchunguza siku hizi vitu?
Ila wewe umechunguza mbali
Mimi si mzee za Cuba, kamera zangu ni ndefu mpaka utopolo zinaingia.
sana.
Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo kikubwa ni kwamba jana ilikuwa ni mechi ya Sandakarawe. Ilikuwa ni Aisha na Ashura, Sonche na Kapeto, Beka na Bakari. Unaona vizuri? Juma na Jimmy. Jana hiyo. Unaona vizuri? Yanga A, Yanga B. Jana hiyo. Kulikuwa hakuna mechi. Sasa mimi nasema tu kama kuna mechi kama za hivi, basi mechi ya Singida na Yanga ifutwe, au ligi kuu Tanzania bara tuifute.
Ligi kuu?
Tuifute tu ligi kuu kwa sababu haina maana, kwa sababu bingwa sanaandaliwa. Yanga anaandaliwa kuwa bingwa.
Ndio maana mlikuwa mnataka kukimbia.
Nakwambiaje, ligi hii ifutwe. Yaani TFF na bodi ya ligi au serikali iingilie kati, ligi ifutwe. Ijulikane hakuna ligi kwa sababu bingwa sanaandaliwa anajulikana.
Hamna ushindani.
Kuna ushindani gani hapa? Ndio maana muelewa kocha yule wa Yanga Sidi Bwana Saidi Ramadhani.
Saidi.
Sasa nimemuelewa.
Kwa hichi.
Kabisa. Kwa staili hii ligi yetu ni dhaifu. Mimi nakwambia kwa staili hii yule kocha ana haki ya kusema ligi dhaifu, kwa sababu alikuwa anajua mipango inaendelea Yanga wanaifanya ya kushinda mechi. Wachezaji wenyewe wanajua mechi lazima washinde. Atakuwa na udhaifu na ubora. Wewe nikwambie, nikuulize swali. Kiwango cha Stephane Aziz, mchezaji ambaye amekwenda kufanya trial Ulaya, Ufaransa, akiwa na ASEC Mimosas kuja Tanzania leo ni sawa unamuona anavyocheza?
Hapana. Na amemaliza kabisa akamuozesha.
Kwa sababu aishazoea kwamba mechi hakuna mechi ngumu. Mechi yao ngumu ni hii Simba na Yanga. Sasa msimu mzima wana mechi moja ngumu, wote watakuwa bora? Hawezi kuwa bora. Ndio maana kiwango cha Stephane Aziz kimedrop. Leo kuna timu ya Ulaya itamuulizia Aziz Ki? Haipo, kwa sababu Aziz Ki ni moja ya wachezaji wametoka kwenye academy kubwa barani Ulaya. Amecheza academy ASEC, ameenda Ufaransa miaka 9 kuna academy kubwa. Ameishi Ufaransa miaka mingi Aziz Ki. Amekuja tena Tanzania soka, sisi tunamwona kwa mara ya kwanza na ASEC Mimosas. Aziz Ki atufunga Benjamin Mkapa. Golikipa yuko Aishi Manula. Tunakwenda kule kwao tunapigwa goli 2 na Aziz Ki. Bao 4. Ndio tumemwona sisi Aziz Ki, tukaanza kumapproach aje Tanzania. Ndio hao ngogo wa kijani wakazunguka mlango wa nyuma wakaanza kumchukua. Amekuja Tanzania ni bonge moja ya mchezaji. Leo kiwango chake unakiona? Wewe Aziz Ki unamuona? Ana goli ngapi NBC mpaka dakika hii?
Ana goli 5.
Ana assist ngapi?
7.
Ni mchezaji wa kiwango kimedrop kwa sababu gani? Hakuna ushindani, viongozi wao wanakaa na hebu kuna haja gani? Unanunua wachezaji wakubwa. Aziz Ki Yanga alipo milioni 35 kwa mwezi mmoja. Mshahara kwa mwezi Milioni 35.
mmoja.
Dirisha kubwa la usajili Aziz Ki kapewa dola 500,000 na GSM. Dola Leo ni mwezi wa ngapi leo?
500,000. Mwezi wa pili.
Leo mwezi wa 12. Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Kutoka mwezi wa 8 mpaka leo miezi mingapi?
Kama miezi 4 hivi.
Si miezi 4? Yaani miezi 4 iliyopita kapewa dola 500,000 na GSM. B 1.5 usajili mpya Aziz Ki. Lakini leo naona mchezaji huyo ana para nyingi, anaandaliwa kushinda mechi, hatoki jasho uwanjani. Kuna haja gani?
Anacheza kama veteran.
Kuna haja gani hiyo? Si sawa tu wangesajili wachezaji wa kawaida 2000 au 3000 3000 waweke pale, sababu wanajua kila mechi wananunua hawawezi kukosa ushindi.
Wakapunguza matumizi.
Wakapunguza matumizi mabovu ya hela. Ndio maana nawaambia mmoja ya watu ambao wanatakiwa wafungwe au wafukuzwe pale Yanga ni rais wa Yanga. Engineer. Anatia sana klabu yao.
Afukuzwe kwa nini?
Nakwambia siku engineer na GSM akiondoka Yanga, Yanga watabaki na madeni. Watauza kila kitu hadi soksi. Mimi nakwambia. Na ndipo wanachama wa Yanga watashtuka, kumbe huyu jamaa kwa tumiza chooni, alikuwa anauza cha kike. Sasa wao unalipa mishahara mikubwa, wachezaji wa gharama kubwa, bado mechi mnanunua. Kuna faida gani ya kuwa wachezaji wa Tanzania?
Au anajinadi kwa kuwa wenyewe ni klabu kubwa na fedha.
Klabu kubwa gani? Klabu kubwa inapanga matokeo. Klabu kubwa gani? Ukubwa wao uko wapi? Kama mechi, wewe jiulize. Mechi ndogo kama hizo wanapanga matokeo. Kimataifa ndio maana wanaferi.